Sasa nasikia Amerika imesaini ya moja kwa moja kuwa Zelensky maraba aishambulie Urusi moja kwa moja, na hapo hapo tena nikatoa onyo. Hali hii vipi ndugu yangu? Mbona mimi inanipa mashaka kupita kiasi.
Taarifa hizi ni taarifa ambazo tulizitegemea, japo mwanzoni kabisa unakuja kugundua kwamba Volodymyr Zelensky aliomba kwamba apewe kinga na umoja kujihami wa NATO, apewe garantii ya ulinzi, lakini umoja wa kujihami wa NATO na umoja wa Ulaya wakasema kwamba wao kama wao hawawezi kumpa kinga ya kujilinda kwa Ukraine, isipokuwa wataendelea kumsaidia katika vitu vidogo vidogo.
Ndio, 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 ndio,
Lakini kushindwa kwa Ukraine ni kushindwa kwa Umoja wa Ulaya. Kushindwa kwa Umoja wa Ulaya ni kushindwa kwa Marekani. Na kauli ambayo alizungumza Stoltenberg, mkurugenzi huyu wa NATO, na kauli ambayo aliyoizungumza Bi Ursula Leyen, huyu rais wa Umoja wa Ulaya, na kauli ambayo alizungumza Emmanuel Macron wa Ufaransa,
ndio, ndio, Rais wa Ufaransa.
wakasema kwamba inatakiwa Urusi ashindwe vita. Inatakiwa Urusi ashindwe vita.
Allah
Kwa hiyo misaada ambayo tunaipeleka Ukraine ni misaada ambayo haitoshi, kwa maana kwamba inatakiwa tuongeze misaada zaidi.
vita, ndio, ndio,
Lakini utakumbuka kauli hizi zilikuja baada ya mapema mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu.
ndio,
Urusi alipata mafanikio makubwa sana kwa kuweza kukomboa mji unaitwa mji wa Avdiivka.
Avdiivka,
Baadaye akaja akakomboa mji unaitwa Krynky.
Pink, sawa,
Baadaye akaja akakomboa mji unaitwa Peterchek.
Peter Check,
Na mwaka huu amechukua miji mingine kama ni maarufu kama New York katika ukanda wa Donbass.
ndio,
Na ameendelea kutanua maeneo yake mpaka sasa 30% ya eneo la Ukraine liko chini ya Urusi.
ndio, ndio, Allah Allah,
Sasa ni eneo kubwa sana.
ndio,
Na kwa siku ya leo kauli ambayo ameizungumza rais wa Uturuki, ambaye niwahi kuzungumza miaka ya nyuma, sema Uturuki huyu sijajua kwa nini Urusi anamwamini Mturuki,
ndio, ndio,
kwamba Mturuki huyu amekuwa ni ndumila kuwili, yuko kote kote, Ulaya yuko na Urusi pia yuko.
ndio, ndio,
Lakini Urusi na Uturuki katika historia ni watu ambao hawajawahi kuelewana,
ndio,
wamewahi kuuana sana, Urusi na Uturuki miaka hiyo.
ndio, ndio,
Kauli ambayo amezungumza leo Tayyip Erdogan
ndio, Tayyip Erdogan,
amesema ya kwamba eneo la Crimea ambalo limechukua na Urusi
ndio, ndio,
linatakiwa lirudishwe kwa upande wa Urusi, kwa upande wa Ukraine, kwamba lazima Urusi afuate taratibu na sheria za Umoja wa Kimataifa kwamba lile eneo la Crimea linatambulika kuwa ni sehemu ya Ukraine, inatakiwa arudishe.
ndio, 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 ndio,
Na amezungumza hadharani,
ndio,
na pia vile vile amesema kwamba maeneo yote ambayo yanakaliwa na Urusi ambayo ni ya Ukraine yanatakiwa arudishwe
ndio, ndio,
kulingana na taratibu za Umoja wa Kimataifa. Huyu Tayyip Erdogan ambaye kuna muda tunamuona kama vile ni rafiki wa karibu sana wa Urusi,
ndio,
na mimi nimewahi kushangaa sana nyuma kidogo hapo, kwa nini Vladimir Putin anamwamini sana Tayyip Erdogan.
ndio, ndio,
Nikiwa na shangaa shangaa hayo,
ndio,
kuna moja ya silaha ambazo Zelensky alitumia kuishambulia Urusi, zile silaha zimetoka Uturuki.
ndio, ndio,
Lakini kwa hoja
ndio,
hii
ndio,
ni kwamba juzi tu hapa
ndio,
baada ya Volodymyr Zelensky kupigwa vibaya sana huko Donbass
ndio,
na kupigwa vibaya sana huko Kursk, mji ambao aliuvamia,
ndio,
Zelensky aliomba apewe ruhusa,
ndio,
aliomba aruhusiwe kushambulia Urusi kwa makombora ya masafa marefu.
ndio,
Mkutano uliofanyika barani Ulaya,
ndio,
Mfaransa na Uingereza pekee ndo waliomruhusu, ndiye waliomruhusu Zelensky kutumia mifumo yao ya ulinzi, mfumo wa Scalps wa Ufaransa na mfumo wa Storm Shadow wa Uingereza, kwamba tumekuruhusu kuanzia sasa tumia hii mifumo kuishambulia ardhi ya Urusi.
ndio, Ndio.
Tangia mwanzo, baada ya Urusi kupeleka mifumo yake ya ulinzi pale Ukraine, mfumo wa Patriots, na mfumo wa ATACMS uko pale pia, na mfumo wa HIMARS uko pale pia, na mifumo mingine iko pale.
ndio, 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 Ndio.
Marekani alimwekea Zelensky utaratibu.
Ndio.
Zelensky anaruhusiwa kushambulia umbali wa kilomita 200 tu ndani ya Urusi, sio zaidi ya kilomita 200.
Ndio.
Kwa madai ya kwamba hawataki kumchokoza Vladimir Putin.
Ndio.
Hawataki kumtia hasira Vladimir Putin.
Ndio.
Kwa walikuwa wanaogopa kwamba tukimruhusu Zelensky huenda Putin akakasirika zaidi.
Ndio.
Lakini vita hivi vimekuwa hapa juzi juzi hapa adui kapata nguvu
Ndio.
mpaka ameweza kuingia katika ardhi ya Urusi.
Ndio.
Na hivi tunavyozungumza Zelensky ameweka records
Ndio.
ya kukaa ndani ya mwezi mmoja katika ardhi ya Urusi, mbali na Urusi kutumia kila aina ya mabomu,
Ndio. Ndio.
kila aina ya mbinu, nguvu kubwa kuwafurumusha, kuwaondoa wale ambao anawaita magaidi katika ardhi yake.
Ndio.
Bado Zelensky yupo katika ardhi ya Urusi.
Ndio.
Sasa ikaja hivi,
Ndio.
kuanzia tarehe 24, 25, 26, 27, Urusi alifanya mashambulizi makubwa katika ardhi ya Ukraine, mashambulizi ambayo tulikuwa kuyashuhudia tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili 2022.
Ndio. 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 Ndio.
Akatumia mpaka mabomu, makombora yenye uzito wa tani 2 mpaka 5.
Ndio.
Akatumia ndege zake za kivita hizo Miko, yani ama MiG _31 yenye thamani ya bilioni 140 na makombora yenye thamani ya bilioni 28 mpaka 30 kwa kushambulia miji 20, mikoa 20 ndani ya Ukraine na kusababisha asilimia karibia 60 ya Ukraine kuwa gizani.
Ndio. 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 Ndio.
Na mauaji ya watu karibia 600, ikiwemo wengi wakiwa na wanajeshi, wengine ni mamluki na raia karibia 60.
Ndio.
Sasa naombeni mnipe ruhusa niweze kuishambulia Urusi.
Ndio.
Naombeni ruhusa niweze kuishambulia Urusi.
Ndio.
Sasa Uingereza akakubali, Ufaransa akakubali, Marekani akakataa kwamba yeye hawezi kumpa ruhusa Zelensky aishambulie Urusi kwa makombora. Ziara ya mawaziri ambao naizungumzia, ambao wameenda Kiev, wengi wao walikuwa wanafahamu fika ya kwamba mawaziri hawa wameenda kuzungumza na Volodymyr Zelensky na kumruhusu moja kwa moja aweze kuishambulia Urusi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu lengo lao kubwa ni hawataki Urusi isimame, hawataki Urusi isonge mbele, na imefika hatua sasa hawaogopi tena, sababu Urusi ameshatumia mpaka silaha zake zile za mwisho mwisho, zile kubwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Makombora ya tani 4 mpaka 5 ni moja ya silaha za mwisho kabisa.
Ndio. Ndio.
Na akitoka hapo Urusi ataanza kutumia makombora ambayo tena makombora na mabomu machafu, makombora yenye mabomu machafu, ambayo mabomu machafu haya ni mithili ya nyuklia, ni mithili ya atomu.
Ndio.
Na baada ya hapo ataweza kutumia ndege zake karibia zile za kivita nyingi ambazo anazo kuweza kuishambulia Ukraine karibia yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi wazungu sasa Hawamuogopi tena,
Ndio. Ndio.
hawamuwazi tena.
Ndio.
Ndio maana Zelensky nataka kuelekea siku chache baadaye hapa, sio mwezi wala sio mwaka, siku chache.
Ndio. Ndio.
Maana tumeshaona Zelensky ameshambulia maeneo mengi sana ndani ya Urusi, mengi sana.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi huwezi amini ya kwamba eti Urusi sasa hivi kuna wakimbizi wa ndani ya Urusi. Jimbo la Belgorod wakazi wengi wamekimbia. Jimbo la Kursk wakazi wengi wamekimbia. Kuna wakimbizi karibia 500,000 ambao wamekimbia usalama wao kutoka majimbo ya mipakani ya Urusi, kwa sababu Zelensky anashambulia sana majimbo ambayo yako mipakani mwa Urusi.
Lakini sasa kuna hili, Urusi ikaanza kushambulia moja kwa moja ndani ya ardhi yake, nini kitakachotokea?
Lengo la Zelensky ni nini? Lengo la Zelensky ni kwamba anataka kuishambulia Urusi ili kupeleka maumivu sawasawa na maumivu ambayo Ukraine inayapitia.
Ndio.
Anataka kuishambulia Urusi ili kumlazimu Urusi aingie mezani.
Ndio.
Anataka kumshambulia Urusi ili Urusi aingie kwenye mazungumzo ya haki. Anataka kuishambulia Urusi ili Urusi aweze kurudisha majimbo yake yote
Ndio. Ndio.
ambayo ameyachukua. Unajua kwa nini hawezi kuingia mezani?
Ndio.